Watu watano wamefariki dunia nchini Japan kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lililotokea nchini humo, kwa mujibu wa shirika la kukabiliana na majanga la Japan. Miongoni mwa waliofariki ni watu wawili waliokuwa ndani ya jengo kubwa lenye maduka katika eneo la Kumamoto ambalo liliharibiwa vibaya na kufuatiwa na milipuko iliyotokea baada ya tetemeko hilo. Waathirika wengine watatu wamefariki katika maeneo ya kusini magharibi mwa Kumamoto, eneo ambalo pia limeathiriwa na tetemeko hilo. Serikali ya eneo hilo imesema waokoaji walifanikiwa kuwaokoa watu wanane waliokuwa katika jengo la Aeon Mall Kumamoto lililokumbwa na uharibifu. Hata hivyo, wanawake wawili wenye umri wa miaka 20 walithibitishwa kufariki dunia huku mtu mwingine akiwa katika hali mahututi. Akizungumza na waandishi wa habari kutoka ofisini kwake mjini Tokyo, Waziri Mkuu wa Japan Sanae Takaichi amesema mamlaka zinaendelea kutathmini kiwango cha uharibifu uliosababishwa na tetemeko hilo. Amesema eneo hilo tayari lilishawahi kukumbwa na tetemeko kubwa la ardhi takribani muongo mmoja uliopita, hivyo hatua za uokoaji na tathmini ya madhara zinaendelea kwa karibu. Tetemeko hili linaonyesha tena changamoto ya Japan ambayo ni miongoni mwa nchi zinazokumbwa mara kwa mara na matetemeko kutokana na eneo lake la kijiolojia linalojulikana kama ukanda wa moto wa Pacific. Hata hivyo, Japan imejenga mifumo imara ya tahadhari, kanuni kali za ujenzi na maandalizi ya wananchi, jambo linalosaidia kupunguza idadi ya vifo licha ya ukubwa wa majanga hayo. Mwana wa Maalim Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.